Serikali ya Tanzania imeahidi kushughulikia changamoto ya umeme iliyopo nchini kwa kasi kubwa ili tatizo hilo liweze kuisha katika kipindi kifupi kuanzia sasa. Hayo yameelezwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko katika mkutano mkuu maalum wa jimbo la Chalinze wa kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025 iliyofanyika katika wilaya ya Chalinze mkoani Pwani. Biteko amesema katika kipindi cha miezi 6 inayokuja ukosefu wa umeme nchini utaisha, ni baada ya serikali kuweka mikakati mbalimbali na madhubuti ya kumaliza tatizo hilo hapa nchini, na amesema watendaji wanafanya kazi ili Watanzania wapate umeme wa kutosha. Mimi ni Bakari Chijumba.
Hapa Chalinze ametueleza kuwa umeme uko kila mahali. Ninafahamu kuna changamoto za umeme. Mheshimiwa Rais ametuelekeza tushughulike na changamoto ya umeme, na nimesimama hapa kuwaambia changamoto ya tatizo la umeme tunaishughulikia kwa kasi kubwa. Baada ya muda mtaanza kuona tofauti. Tuna kipindi cha muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, na kwetu muda mrefu ni miezi 6. Mtaona tofauti inakuja kwenye sekta ya umeme. Na kwenye shule iliyotajwa hapa iliyosema haijapelekewa umeme. Sasa kwa sababu nimefika hapa na mimi ni waziri wa nishati, nataka niwaagize TANESCO na REA peleke umeme haraka kabla sijarudi, na tukifikisha umeme kwenye ile shule inaitwa, ngoja nitaje kabisa ile hospitalini Moreto, tutawaleteeni mwanzishe na lab science ya kompyuta, tutawaletea na kompyuta 10 ili watoto wale waone umeme umekuja na kompyuta kwa ajili ya watoto wetu kusoma masomo ya sayansi.
Utekelezaji na ufundi mkubwa wa utekelezaji huu kwanza kabisa ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi kinachotusimamia. Nataka kutumia nafasi hii, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa upekee kabisa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Oya, oya, oya. Oya, oya, oya. Kweli, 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 kweli Samia. Kweli, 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 Samia. CCM oye! Kwa kweli Mheshimiwa Rais ametutendea haki sana watu wa Chalinze. Haya mafanikio yote tuliyoeleza kwa ufupi, maana mengi tumeeleza kwenye kitabu chetu cha taarifa. Ni wazi kabisa kwamba mambo haya mengi yamefanyika kwa sababu Mheshimiwa Rais hakuwahi kutuacha watu wa Chalinze. Amekuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha kwamba mafanikio makubwa ya utekelezaji wa ilani yamekwenda vizuri kwa wananchi wetu. Leo unapozungumza hapa, zaidi ya bilioni 6 zimepelekwa katika maeneo mbalimbali ya halmashauri yetu ili kufanya mambo yakae vizuri katika utekelezaji wa majukumu. Ilani inayozungumzwa ambayo leo hii tunakuja kuisherekea, tumefanikiwa kuitekeleza zaidi ya asilimia 96. Mafanikio haya ni makubwa sana kwangu mimi binafsi kama mbunge, lakini makubwa zaidi kwa Chama cha Mapinduzi, na kinatupa fursa ya sisi viongozi kutembea kifua mbele tukinadi na kuhakikisha kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kushika hatamu ya uongozi ndani ya halmashauri ya Chalinze.